Mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma kwamba Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kuwepo kwa mipango ya viongozi wa chama cha siasa nchini Chadema kuhamasisha vijana kote nchini kukusanyika mkoa wa Mbeya Agosti 12, 2024 kwa lengo la kufanya maandamano na mikusanyiko kwa mwamvuli wa maadhimisho ya Siku ya Vijana Duniani. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii wameonekana na kusikika baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakihamasisha vijana kote nchini, viongozi wa kitaifa wa chama, kamati kuu ya chama hicho na kualika baadhi ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha Siku ya Vijana mkoani Mbeya. Pamoja na mwaliko wanaotoa, viongozi hao wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuadhimisha Siku ya Vijana Duniani, bali ni kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga uvunjifu wa amani kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Miongoni mwa kauli hizo ambazo zinaashiria kuwa na lengo la kuvuruga amani ni za Katibu Mwenezi Bavicha Taifa ndugu Twaha Mwaipaya, na naomba ninukuu kauli hizo. Kama kijana yeyote unaipenda nchi yako ya Tanzania, umeshalia miaka yako yote, siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu la Tanzania mkoani Mbeya. Kwa hiyo kijana yeyote aliyopo popote Tanzania, njoo uwanja wa Ruanda Nzovwe Mbeya, ambao uko hapa ndani ya jiji la Mbeya. Kauli nyingine ni tupo serious sana na jambo hili. Kwa hiyo vijana wote wa Chadema, kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuacha uteja kwa serikali, vijana wa Kitanzania, na kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Kauli zinazotamkwa kama hizi za kwamba wanakwenda kuamua hatima ya taifa la Tanzania na kwamba wapo serious sana, kama ambavyo vijana wa Kenya walijitambua na kuata uteja wa serikali, na taarifa zingine zilizopo ni viashiria tosha kuwa malengo yao sio ya kwenda kuadhimisha Siku ya Vijana Duniani, bali ni kuanzisha na kufanya vurugu ili kusababisha uvunjifu wa amani nchini. Kufuatia kauli hizo na matamko mbalimbali yanayotolewa na viongozi hao, Jeshi la Polisi nchini limeamua kupiga marufuku maandamano na mikusanyiko ya aina yoyote ile ndani au nje inayotaka kufanyika kwa mwamvuli wa kuadhimisha Siku ya Vijana Duniani inalenga uvunjifu wa amani mkoa wa Mbeya na maeneo mengine yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kali na katazo kwa mtu au kikundi cha watu kinachojipanga kufanya maandamano na mikusanyiko kuacha mara moja, kwani Jeshi la Polisi lipo imara, limejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi, usalama, amani na utulivu vinatawala nchini, na lipo tayari kuzuia na kupambana na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, na halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote atakayekiuka katazo hili ama kikundi chochote kile Kitakacho kaidi au kukiuka katazo hili. Naomba nirudie na kwa msisitizo kwamba jeshi la polisi tumepiga marufuku maandamano na mikusanyiko yoyote ile, iwe ya nje iwe ya ndani, na jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtu yoyote yule ama kikundi chochote kile kitakachokaidi katazo hili ambalo tumelitoa, kwa sababu kauli zao na matamko yao yako bayana kwamba yanaashiria uvunjifu wa amani, yanaashiria kufanyika kwa vurugu, yanaashiria kufanya vitendo ambavyo ni vya ukiukwaji wa sheria. Kwa hiyo kama hivyo viashiria vyote vimeshajiweka bayana, sasa jeshi la polisi tufanye nini zaidi ya kuchukua hatua hizo za kuzuia, kupiga marufuku juu ya hayo yaliyopangwa. Na ninaposema tumejipanga, ni kweli kweli tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri sana. Wanasema kwamba kule Kenya wenzao walifanya yale waliofanya, sasa wanataka kuchagiza na huku yafanya kama yale. Sasa wasithubutu na wasijaribu hata kidogo. Naposema tutachukua hatua kali, ni kweli yeyote yule atakayejaribu na atakayethubutu kufanya hivyo tutamshughulikia vizuri kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi la Tanzania liko imara sana tu. Liko imara sana tu. Huku nyuma walifanya mikutano yao ya hadhara, maandamano yao, tulitoa ulinzi kwa sababu walifanya katika taratibu za amani. Sasa haya wanayotaka kuyafanya ya kuashiria vurugu, tutawanyosha kweli kweli. Kwa hiyo mtu yeyote asithubutu kufanya hivyo. Asanteni sana.
Mujibu wa sheria, maandalizi yao yanapaswa pia kuchukua kibali cha polisi kufanya mkutano au maandamano. Vipi hili wamelitekeleza na pengine labda mliwapa na sasa mmeona kuna viashiria mkaamua kupiga marufuku?
Ya mikusanyiko yoyote ile inahitaji kutolewa taarifa kwa jeshi la polisi, na kwa sababu wao wanatumia mwamvuli kwamba tarehe 12 Agasti ni siku ya vijana duniani ambayo inaadhimishwa katika mataifa mbalimbali, ambayo kiuhalisia haihitaji kwamba lazima watoe taarifa polisi na nini, kwamba watu wote wako wanaweza wakaadhimisha, lakini wao uadhimishaji wao ni kwa staili hiyo walioutangazia umma kupitia mitandao ya kijamii kwamba wanataka waadhimishe kwa kufanya kama vijana wa Kenya kule walivyofanya vurugu hizo na mambo ya hovyo vile. Sasa hivyo ni viashiria tosha, na jeshi la polisi ambalo limepewa dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao haliwezi likakaa kimya kuachia watu wafanye hivyo. Kwa hiyo sasa tumesema ni marufuku wao kufanya hayo maadhimisho waliopanga ya siku ya vijana duniani kwa namna hiyo. Na tunaposema ni marufuku, tena iwe ni marufuku ya herufi kubwa. Watanzania wema tunawasihi na tunawaomba wasikubali kushawishiwa kuingia katika mambo ya hovyo ya namna hiyo na watu wachache ambao wana malengo yao yasiyoitakia mema nchi yetu. Licha ya jeshi la polisi kuwaita na kuwaeleza, hata wao wanafahamu hawa wanayofanya yako nje ya utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo nadhani ni wanataka kuonyesha kwamba wana msuli ama wana namna gani. Na nipende tu kuwaeleza kwamba hata msajili wa vyama vya siasa ameshawaandikia barua ya katazo juu ya hilo.
Kwa sababu chama chao kimesajiliwa kisheria na kinawajibika kufuata sheria za nchi hii zikiwemo sheria za vyama vya siasa. Kwa hiyo hata msajili wa vyama vya siasa ameshaona kwamba kauli zao walizozitoa hazina afya na haziashirii hivyo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema ni kutoa tamko kama jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Na inawezekana wanafikia sasa kuota mbawa kwa kuona kwamba huko nyuma wamekuwa na mikutano na maandamano na tumekuwa tukiwapeleka pamoja na kufanyafanya mambo mengine ovyo ovyo, lakini tulikuwa tunaendelea kuwavumilia. Lakini kwa hili napenda nitangazie umma kwamba jeshi la polisi halitavumilia na halitasita kumshughulikia mtu yoyote kwa nguvu zozote zile kwa mujibu wa sheria, anayejaribu, anayefikiria kuhatarisha amani ya nchi hii kwa kuigiza yaliyokuwa yanafanyika nchi jirani. Kwa katazo hili, kwa wale ambao wanatoka mikoa mingine kuja Mbeya kama ambavyo wamehamasishwa, ninawashauri na kuelekeza kwamba wafute safari hizo kwa anayekuja kwa ajili ya kuja kufanya maadhimisho haya au kuungana kwenye hili walikuwa wanahamasishwa. Na tumeshatoa maelekezo kwa makamanda wa mikoa yote nchini kwamba yeyote watakayembaini kwamba safari yake ya kuja Mbeya ina viashiria tosha, anakuja kwa ajili ya maadhimisho hayo, waweze kushughulikiwa mara moja kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hao waliokuwa wanakuja huko, tukikubaini kwamba wewe safari yako ni kuja huku kwa ajili ya maadhimisho haya ya kuja kufanya hizi vurugu walizopanga, watashughulikiwa. Kwa hiyo ni vema wakajipanga kufanya shughuli zingine zinazofuata sheria na taratibu za nchi hii. Nashukuru sana.